Hii ni breaking news toka AYO TV ambapo mwanajeshi aliyemuua mwenzie makao makuu afikishwa mahakamani. Mwanajeshi MT 109795 Private Ramadhani Mlaku mwenye umri wa miaka 28 amefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Machi 14 mwaka 2018 akikabiliwa na shtaka la mauaji ya askari mwenzie MT 79512 SGT Saimon Munyama. Mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo akiwa kwenye gari la jeshi la kubebea wagonjwa huku akiwa na majeraha miguuni. Akisomewa shtaka lake na wakili wa serikali Mosie Kaima mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba, amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kosa moja la mauaji. Inadaiwa mshtakiwa huyo ambaye ni mwanajeshi wa kambi ya jeshi Makongo ametenda kosa hilo Oktoba 30 mwaka 2017 akiwa makao makuu ya JWTZ Upanga Ilala Dar es Salaam ambapo alimuua askari mwenzie MT 79512 SGT Munyama. Baada ya kusomewa shtaka hilo, Hakimu Simba amesema mshtakiwa haruhusiwi kukiri wala kukana kosa hilo kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za mauaji. Pia Hakimu Simba amesema kosa hilo halina dhamana kwa mujibu wa sheria, na wakili Mosi ameeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, anaomba kesi hiyo iahirishwe hadi tarehe nyingine. Hakimu Simba ameutaka upande wa mashtaka kuhakikisha unakamilisha upelelezi wakati ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 28 mwaka 2018. Baada ya kusomewa shtaka hilo, mshtakiwa alipandishwa tena katika gari la jeshi la kubebea wagonjwa na kupelekwa mahabusu. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingine zaidi endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com na vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.